Ni furaha. Hiyo sio kukasirika. Director J.
Yes.
Habari.
Mzuri sana.
We, Bella. Habari hata hapo kwa kamera.
Mzuri.
Uko sawa kabisa.
Niko salama.
We. Ametenda mema. Huyu Yesu ndio maana mimi. Eh? We.
Wenyewe Kenya.
Ai, ai.
Hey.
Ametenda mema. Huyu Yesu ndio maana mimi nakuabudu. Eh?
Sasa inanihusu Inanihusu aje?
Nisavalia vitu kama hii. Eh? Unajua hiyo nyumba mimi nakaaje?
Inanihusu aje?
Eh?
Na unaona kama hiki, unajua mnafanya hii kitu inakaa by the way. Mimi hata nasikia kumboeka kabisa Director J. Hii kitu inafanya namboeka kwa sababu hii kitu inafanywa ni kama kitu yenye ni kitu yenye iko serious.
Ngoja. Unafurahia nikihangaika? Unajua kwa kamsichana kametoroka kwa nyumba. Sasa unakubali mimi nikihangaika? Ukiwa.
Siwezi kubali uhangaike.
Ngoja nakuuliza.
Na siwezi. Ah.
Mama ya watoto wangu, unakubali mimi nikihangaika?
Ah, ah. Siwezi.
Ngoja. Nahangaika ukiwa hai?
Mm, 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 mm.
Nakuuliza, nahangaika ukiwa hai?
Unataka niende kwa kaburi ndio usihangaike?
Wewe.
Eh. Ah, ah. Siwezi kubali mume wangu ahangaike jameni. We. Yeah.
Unajua navaa viatu iko aje? Hata rangi haijawahi pigwa. Eh?
Hakunanga brush kwa hiyo nilienda na mikono, nilienda nilienda na mikono.
Saa hii masiku imeenda karibu wiki inaenda, hata kiatu yangu haijawahi pitishwa brush tu hivi.
Kwa sababu gani? Ulisahau penye zilikuwa zinapigiwa ama ulishindwa na kupiga? Eh? Jameni. Wacheni kufanya kitu inakuwa ni kama iko serious.
Okay. Okay. Nakuuliza.
Ah.
Ya mwisho nakuuliza. Unataka nijifulie nguo?
Ai, hapana.
Eh?
Si dry cleaner ndio hii. Hmm? Kuja hapa nifungue mdomo uweke nguo sijifue. Dry cleaner iko hapa. Punda. Punda iko hapa. Ai, hata unabebanga wengine aje. Yaani ufurugwe, utupwe, ufanyiwe, takataka ng'ombe, nini, utolewe, uende, uanze kutafuta renti, kununua vitu za nyumba, kukakaa kidogo mbumu, maua, turudi nyumbani, niko peke yangu, sitaki uhangaike, Daniela ameenda.
Okay. Mchungaji, nimeshukuru. Sina kusema. Wacha nimpatie time afikirie. This time mimi sina shida yoyote, sina ubaya na yeye. Ameongea hapa, hata hajaona nikifanya chochote. Hiyo ofisi, wacha, hiyo ofisi mimi ninaiheshimu.
Tungekuwa sisi wawili ningeongea hivyo.
Hiyo ofisi ninaiheshimu. Sitaleta shida yoyote na sitafanya kitu yoyote. Nimejua mahali nimekosea, nimejua mahali nilijichanganya. Sasa mimi hili jambo nauachia Mungu alishughulikia, na nauachia Mungu akashughulikia hii jambo.
Nakwambia ni vile Daniela amepotea. Wache pastor, ni vile huyo msichana yuko. Kusema kweli, acha tu niwaambie ukweli. Huyu mtu ni pretender. Na venye anachezea watu akili ni kama kitu yenye iko serious. Unaona Daniela akipatikana saa hii.
Nakuuliza, tumeishi na wewe miaka ngapi? Saa hii unaambia pastor mimi ni pretender.
Mimi ndio nakujua kuliko
Nimekaa na wewe miaka ngapi?
hawakujui.
Okay, hiyo miaka yote tumekuwa tukisumbana na nini?
Si ulikuwa na pretend tu hivyo. Unajua nimevumilia mengi hata siwezi ongea hapa by the way. Kuna vitu siwezi nikaongea. Sikundanganya.
Siongee basi zote. Kama umeamua kuongea, wewe ongea umalize kabisa.
Haina haja. Haina haja niongee kwa sababu hata hakuna kitu nita benefit nayo. Hakuna. Nimepitia mengi. Nimepitia mengi. Nimejionea mengi.
Mchungaji, wacha niende. Naomba ukatuombee, Mungu akatende ishara na miujiza. Ile mbegu ilipandwa mbaya ndani mwangu, Kaondoke, isiambukie mke wangu tena. Mungu atuunganishe, turudi vile tulikuwa.
Amen.
Atengeneze njia pasipo na njia. Hiyo ndio maombi yangu. Mimi nawaacha salama, maana mimi nimempata, sitakatiza chochote. Wewe muongeleshe kwa huruma yake, anihurumie. Hiyo nyumba nakaa kama ndege. Naamuka, sijui socks ziko wapi, naamuka, sijui nini. Yaani naona ni kama nimeteseka.
Si kuna kuku, si kuna kuku.
Kuku ndio sinipatie hizo vitu, si ndio?
Si kuku na yuko.
Naomba Rosemary uwe na matamshi ambayo
Mchungaji, wacha niende. Wacha niende. Nimeshukuru mchungaji.
acha tuonane basi.
Ninyi kaeni. Naona vitu ile navalia.
Nitakubaia zingine.
Hii ndio vitu navalia. Nimeokota hata hizi.
Kwani hakuna zingine zenye ungevaa?
Mimi navalia hizi.
Mbona unavaa hizo?
Natoa wapi?
Ndio nikuhurumie.
Hata socks kwa hiyo nyumba sijui ziko wapi.
Ulikuwa unataka sasa nikufanya aje?
Eh?
Nitakubuyia zingine basi.
Eh?
Nitakununulia zingine.
Si ulikuwa umesema kuna msichana?
Msichana ameenda hata sijui yuko wapi. Saa hii ni siku ya pili. Kamesema simu, napiga, haiendi.
Na huyo si ametuonyesha message, ulikuwa unasema ati huyo msichana utamwambia exchange sheets aweke za white. Ama ulikuwa unamaanisha nini ukisema hivyo?
Sasa huyo ngoja.
Na anawapigia mistari ndio awachanganye. Wallahi.
Wacha nikwambie.
Huyo humjui?
Wacha nikwambie.
Acha aongee tu.
Unajua huyo msichana amekuwa na huyo mwanadada. Huyo amekuja kuharibu boma yangu.
Nani Daniela?
Wamekuwa wakicommunicate. Unajua huyo msichana amekuwa akiniambia huwa amempigia, huwa amempigia. Lakini kwa nyumba si eti sawa mpigia kuja kwa nyumba. Sasa sijui ni nini inaendelea. Unaona? Kwa sababu yeye aliniambia, okay, hiyo siku nani ameniambia, aliniambia anaenda kwa auntie yake kumuona. Lakini nilimwambia hata kama ameenda, nilimwambia wewe ukienda kwa auntie yako basi unijulishe. Hiyo masaa yenye umerelax ufanye kitu yoyote, ukimbie jioni kabla sijarudi mimi nikupate kwa boma.
Kwa boma.
Yeye ametoka.
Okay. Ile kitu mimi niliona ni ndio nimesema, niliona umesema ati utaambia msichana atengenezee ule sheets za white. Sijui kitu kama hiyo.
Leo alikuwa amepanga kabisa akileta maua tunaenda.
Mimi
Message ziko hapo by the way. Labda unajua ni huyu mtu haumjui nje.
unajua mimi sikiza, mimi nilisema hivyo kwa sababu mimi unajua sijapata nini habari yoyote kana kwamba huyu msichana ameenda kabisa.
Akiwapigia mistari ya uongo huwezi.
Lakini kwa siku mbili hayuko kwa nyumba. Unaona?
Ama ulimaanisha akikuja uta
Sasa sijui kwa nini sijui ni kuniogopa ameniogopa, sijui, lakini
ama ulimkatia? Pole. Ilikuwa by the way. Pole pole. Hiyo ni by the way. Yeah. Lakini wewe ndio umesema hujui ni kwa nini. No. I'm sorry. Sina ubaya, ni swali tu.
mchungaji, nimeshukuru. Na Rosi yeye akiona awe na hiyo roho ngumu ya mawe juu yake.
Acha tuonane kesho baba.
Lakini mimi ile kitu nakwambia ya mwisho ni ile ya kwamba Rose, kuwa na roho ya nyama, usiwe na roho ya mawe. Hiyo nimekuambia tu hivi. Fikirie saa hii watoto saa hii wanaenda kufanya mtihani, wasiende kufanya mtihani tukiwa na hii furugu yote. Fikirie mara mbili, na ninakwambia ufikirie, na ninakwambia ufikirie mara mbili. Asante sana, nimeshukuru.
Pole Bwana Ezekiel.
Unasikia hasira?
Lakini Rose, acha nikurekebishe.
Niambie pastor.
Kuja hapa. Kuja hapa.
Unaona angekuja ile njia alikuja na ile amani yake na vile vyote alivyokufanyia, ungelipokea muonyesha na ubaya wowote, alafu ndio uweke your conditions. Sasa ungeweka your conditions, useme basi niko na wazazi, njoo nyumbani, niko na ndugu zangu, njoo ukutane na wao. Okay, siji nyumbani mpaka hiki na hiki na hiki kifanye, au mimi nimeamua kuenda vile nimeamua. Hii ingesikika na ungemwacha kama kuna mateso chungu nzima, anajifikiria mbona akachukua maua yangu, mbona akachukua zawadi yangu, alafu kisha anakataa. Atajirekebisha. Hivi sasa vile umemwacha ameenda hivi, fikra zake zimetekwa nyara na shetani. Sasa hii akipata kitu kingine hapo njiani anaweza beba, anaweza beba. Saa hii yeye ni kama a wounded lion, anaweza kula hata nyasi, anaweza kula mpaka nyasi. Najua ndio uliumia na umeumia, lakini usiumie na wewe uamue kuumiza. Unajua naweza tukakwambia hivi ukaone kama tunakutarajia mabaya ya kupata ama uende kupigwa kwa nyumba, uende kuumia. La hasha, wakati ule ndio ungerudi chini, urudi chini, pokea vile anavyokuambia, msikize vile anavyosema. Baada ya kusikiza, mwekee conditions. Sasa ametoka, hakuna kitu chochote amejua anaenda kufanya. Na nimekuambia hivi Rose, ndoa sampuli mbili za watu wanaingilia kwa ndoa, wa kubomoa na wa kuweka nyama mahala ambapo pamekuwa na mifupa. Hapa si tumeona mifupa, tumejaribu kuweka nyama, hamtupati nafasi.
Lakini pastor, acha nikwambie. Unaona, unajua vitu zingine ni kama kuentertain tu. Huyu mtu nimekuwa msoft kwake mpaka yani ananibebanga tu kama ni kama choo, unaona? So hata nikijaribu kumfanya, ni nini sijafanya? Kusema ukweli, nini sijafanya? Huyo mtu ushaimuona akiwa kijana venye nilimkubali akiwa. Eh? Sasa mimi hiyo matusi yote, hiyo madharau yote, mpaka naenda kurenti nyumba, kununua vitu za nyumba. Alafu anakuja kunidanganyilia na maua kusema ukweli. Na feel vibaya kusema ukweli.
Unajua Rose, ungesema anakudanganya na maua. You are to accept.
Ananidanganya. Ananidanganya.
Ukiaccept, then lay your conditions. Sasa you have not laid anything, hujamwambia chochote unachohitaji, hujasema, yani unajua sasa hapa inakuwa ni vigumu kuwaelewa ninyi.
Hakuna kitu yote natamani. Yeah.
Ezekiel amefika mahali ambapo anahitaji ndoa yake.
Haraka hivyo pastor.
Hapo ndio ungemwekea masharti sasa. Ndiyo mimi nimekubali, lakini nipe mwaka mmoja na angalau ni sawa.
Na feel vibaya. Ah. Hii kitu inauma. Mtu mwenye anaweza akawaelezea hii kitu ni mwanamke mwenzangu. Wacha niwaambie tu kweli. Sorry to say that, but ukifanyiwa madharau inatoshana hivyo na vita na matusi na kila kitu mbele ya kamera, mbele ya kila mtu, alafu siku mbili ndio huyo na maua na kupenda turudi kwangu, ile peni mimi nasikia ni mwanamke ndiye anaweza akawaelezea muelewe. Nyinyi hamwezi nielewa.
Rose, nakumbuka juzi tulikataa usirudi kwako. Tulikataa. Tukasema lazima kuwe na mwakilishi.
Si ni siku mbili zimepita.
Tulikataa. Sasa na wewe ungekoma na hiyo condition. Ungekoma na hiyo condition umwambie basi mimi natamani nirudi kwa boma langu, lakini under these circumstances. Well understood.
Sina kitu ya kusema hapo pastor. Ninakuheshimu sana, ndio maana nimekuja hapa na hii kitu venye inawekwa nje inakaa ni kama, unaona, ni kama kitu yenye iko serious.
Kitu gani hiyo unashinda ukisema kitu kwani?
Yaani hii mchezo yenye nani anakuja nayo hapa.
Sasa okay, yeye mwenyewe ndo amekuja hivyo. Hakuna mwenye alikuwa anajua kama atakuja hivyo. Personally tumekuja na wewe, tumetoka kwangu na wewe. Unaona? Tukakuja hapa.
Na huyo ni mume wake, anamuelewa zaidi, anapenda hiyo michezo kama hiyo.
Yeah. Si ati niko na ubaya pia mimi, Rose.
Naelewa kila kitu unaona mimi naelewa, lakini
Unaona? But maybe this time round he meant something. Maybe he was serious. Kwa sababu maisha yangu yote tangu nijue Ezekiel sijawahi muona na furaha.
Sijai muona.
Hii furaha alikuwa nayo sijaiona.
Sijai muona.
unajua nje nishawahi poteza mtoto. Unajua yenye napitia kweli? Eh? Unajua mimi nimepitia vitu zenye hata zingine siwezi ongea. For sure.
Rosemary, kuna watu wamepitia machungu. Ukiyasikiza hayo machungu mpaka unasema heri mimi. Yeah. Mtu anakuambia yale machungu ameyapitia mazito.
Ile madharau niliona hiyo wakati tena nikapata accident. Achana na hiyo story.
Sasa hapa ndipo mahali ungemwekea umwambie haya na haya na haya hayajanifurahisha.
Unajua pastor, mtu wa kubadilika anabadilikanga tu, lakini miaka ako nayo. Unaona kama ni mtu anaweza akabadilika kweli?
Najua mahali mimi nakuwekea kosa ndio hili. Terms and conditions zako ziko hidden. Siandike kwa ubao, mwambie number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. Shikaniza na hizo. Ukisiweka pamoja, ukishindwa. Sasa unajua yeye hata akienda anasema mimi, najua kuna vitu vingine tunashindwa kuambia wanandoa. Sitaki kusema eti ndoa ni kuvumilia. Ndoa ni kuelewana. Na ndoa ni kumjua mwenzako. Huyu namuelewa kiasi hichi. So ikiwa umuelewi kabisa kabisa kabisa, ndoa inakuwa ngumu. Director J, naona umejaribu sana.
So,
Umejaribu sana kusimamisha hii ndoa. Umejaribu kwa vyako vyote umejaribu. Na mahali imefikia, si eti imekataa. Kuna kitu kamoja tu kamebaki. Kamoja kamebaki. Ezekiel anamuita mke wake warudi kwa nyumba unconditionally. Mke amekataa kuenda unconditionally. Sasa hiyo inafaa wao wenyewe. Huyu asema anachokihitaji ndio hiki. Kisipotimizwa, Yule aseme hicho ambacho umeniwekea kutimiza mimi kwangu haitawezekana. Ama hiki nitaweza. Alafu ndoa yenu itaendelea. Sina advice ingine naweza nikakwambia.
Rose, usilie. Sawa. Hiyo machozi isitoke. Fanya hivi. Go sit down, think. Take your time. You're a grown up.
Unajua nje hakuna mtu anaweza akanielewa ndio. Nikiwaelezea mimi yale nimepitia kwa hii ndoa, unajua watu ni maua na kikombe wanaona ni kama ni kitu ya muhimu sana. Lakini hii kitu inaweza ikapoteza life yangu. Je, hii kitu yenye naona hapa. Mimi sijakataa. Labda pastor, kama nimekukosea, mimi naomba msamaha.
Na mimi hujanikosea mimi.
Cause
Hii ni kazi yangu.
nimejaribu cause yani yale nimepitia, nakwambia nishaipoteza mtoto Kenyatta Hospital. Yaani nimepitia mambo yenye siwezi nikawaelezea, na penye imefika sasa hivi siwezi bebewa akili na nini. Hizi ni vitu nimefanyiwa mara mingi sana. Mnakosana, vita inatokea, mtu ananunua nguo, ananunua viatu, analeta maua. Unaona? Hiyo story inaisha. After 3 days. Unaona? So unaweza ona hii kitu kama ni hii maua ni kitu ya maana sana, lakini inaweza kuwa imebeba life yako yote. Niende na sikawahi niona tena, unaona? So inaweza onekana kama nimefanya kitu yenye si ya nini, lakini kupokea kitu ni kumaanisha umekubali. Na saa ile unamaanisha umekubali hiyo kitu, Hakuna mtu pale anaweza, unaona kitu ikifanyika sasa hivi itaonekana alikuja, akampea maua, akapokea, wakatoka wakaenda, si ndio? Hata kitu ikifanyika huwezi jitoa pale.
Hutapata usaidizi tena.
Unaona, huwezi pata usaidizi kwa sababu ushapokea maua, unaona umekubali kila kitu. Huyu mtu ni mimi namjua, hii kiatu ni mimi najua penye inanifinya. Saa hii dunia yote sasa kila kitu wanajua. Kwao nyumbani wanajua. Ndugu yake niliwaambia kwa hospitali. Hizi ni vitu anaenda kuharibu huko. Hata sitaki kuongea. Hataki kushughulikia ndugu yake. Hataki kujua. Yaani nyumbani huko wako na hasira sana sababu ya hii story. Ni vile tu najaribu kuambia tafadhali hii kitu iko serious venye mnaona. Unaona? Because itakuwa mbaya zaidi. Wale wakikuja hapa leo hata hiyo ofisi haiwezi kalika. Itakuwa ni moto. Na hizi vitu ndio najaribu kuavoid. Mi sitaki mambo mingi. Unaona? Heri hiyo wenye unaona nahangaika hangaika kidogo hivyo niko na peace. Kuliko sasa tuanze makesi tuko hapa tuko pale vita nini mtu ameumia, unaona? Ndio maana unaona hii kitu inaweza ikabeba maisha yangu. Hii. Huwezi niambia leo umenitusi hiyo yote, kesho yake tunarudi kwako. Ai, kwani mimi naokota niliokotwa kwa barabara ama niliokota kwa mtaro? Ndio sasa akitaka achana na hiyo story by the way. Mi watu waseme vile watasema, but mi ndio najua penye nafinywa na hiyo kiatu. Hakuna mwingine anajua. Hakuna.
Rose,
Yeah, hakuna mwingine anajua. Mi ndio najua. Mi ndio najua.
Rose, I'm sorry kwa kila kitu.
Yeah.
I wish ningekuwa na nini, ningekuwa na kuelewa zaidi. Naweza kuwa na kitu fulani inaonyesha na kuelewa zaidi. But I really understand what you're going through. Na one thing nikwambie, in whichever way, trust in God.
Amen.
Pastor, mimi leo sijaongea anything na pia sina kitu cha kuongea kwa sababu hawa wanandoa ni wakubwa kwangu, wameishi pamoja sana kuliko venye mimi hata niko na experience na mke wangu, and maybe they know each other better than we do. So take the small part that pastor amekurectify, umefanya mistake.
Yeah.
Go sit down, try your best kufikiria kivyako kama mama, kama mke na kama pia mtu uko na plan zako za venye mnataka watoto, kitu yenye mnatakia watoto, and God is going to do something in you or in your marriage. Sa malizie.
Jamani, ikiwa kuna siku leo tumeanza na raha na tukamalizia vibaya, ni leo.
Yeah.
Mimi sijafurahishwa kutotimiza haja zetu, sababu kweli ni kwamba hapa tuko huko kwa kurekebisha, hatuko hapa kwa kuweka mapana ya ubaya, tuko hapa kwa kurekebisha. Na sisi kurekebisha kwetu hatuji kwa kuwapatia this is what you are supposed to do. No, sisi tunakuja tuwaambie mkifanya hivi na hivi inaweza ikawa vyema. Wanakataka kubali kuendanisha na hiyo idea, well and good. Atakaokataa kwenda hiyo idea, well and good. Ila tu Rose, mi nataka nikuambie hivi, ndoa ya miaka 10
Zaidi.
kuiacha si vile watu wanavyodhania. Kuiacha hiyo ndoa si vile watu wanavyodhania. Enzi zetu tukienda kuchumbia msichana, mnaelewana mpaka siku za kwenda, wakati unakuja kumpick toka home. Huyo msichana anakuambia okay, usikuje kwetu, enda mpaka fulani, enda mpaka mahali fulani, hapo anti yangu ako hapo, utanipata hapo, alafu tutaenda. Unajua ni kwa nini anaenda kwa anti yake? Ndio akifika pale kikiumana, atarudi hapa ndiye aende kusema nilikuwa kwa anti. So this is not a hide, seek and hide, vitu kama hivyo, no.
Hii ni ndoa ya miaka 10. Na hii ndoa ya miaka 10 ni ndoa ambayo tunafaa ku approach things one by one pasipo kuficha kitu. Hivi sasa Rose, naomba kesho, kesho kutwa kuendelea hapo mbele, be open. Mwambie Ezekiel, nataka hii na hii na hii na hii, kwa sababu kwa miaka 10 umemsoma, umemjua vile mlianza na raha, mahali ambapo mmemalizia. Mwambie hapa uliotea, vile uliotea hapa, sasa nataka urudi kwa hiyo njia, na kama hutaweza niambie hutaweza, na kama hataweza akuambie, kama ataweza akwambie nitaweza, akikwambia ataweza, okay, can you promise? A promise. Na promise, can I call some witnesses wakuje waangalie, washuhudie? You call. Unapoleta washahidi, hata yeye mwenyewe akitaka kutenda jambo lingine anahofia, niliahidi. This is the vow that I made. Tusiache vitu hanging. Tunapoacha vitu hanging, yeye anafurahia kwa sababu anajua hajawaambia kitu fulani, hajawaambia kitu fulani. Na yeye asiposema kitu, nasema hata mimi ni heri hakusema kitu fulani, hakusema kitu fulani. Mwisho utapata mmerudiana, na hali ya kurudiana hamkusolve hizo vitu tena, vitawakuwa. So director, I'm very happy.
Sir,
Mimi sitachoka, tasukumana na hiyo mpaka na siachi. Mimi ukisikia anytime you feel like, just call me. I'm ready, available at every time. Feel welcome.
we're in this together. Guys, kumeenda venye kumeenda, vile counselor amesema, tulianza na kicheko. Tumemaliza jinsi tulivyo. I don't know how to say it, but appreciation ni kwenu nyote. Thank you. Keep on subscribing and supporting. We are in this together. One Kenya, one love.